Mimi nafikiri timu ya taifa ya Tanzania inapaswa kufanya analysis kubwa, na nitagusia kidogo nyuma kama mtaniruhusu. Sina uhakika kama tulifanya hata tathmini ya CHAN, sina uhakika kama taifa, lakini pia kama timu sina uhakika. Wakenya kuna kitu nilikuwa naangalia hapa imenishtua kidogo. Hii hapa inaitwa The Glory and the Lessons of CHAN Part 2. Hii ya Wakenya tayari kulikuwa na part 1, hii ni part 2. Kituo chao cha taifa kilikuwa kinazungumzia hivyo. Kwa nini nimejaribu ku highlight mpaka huko? Ni wachache sana ambao hapa nchini wana uwezo wa kufanya tathmini ya kina, hasa baada ya matukio kama haya. Unajua CHAN tulifanya kama breaking news, yani the way tulivyofanya fanya, tuliendaenda kama breaking news fulani hivi. Na wasiwasi hata AFCON tutakuja tuanze kukimbizana siku za mwisho tukiwa hatujafanya proper reference ya kilichotokea. Leo hii hatujafanya hata case analysis ya ama case study analysis ya kilichotokea CHAN. Tunaandaa AFCON 2027. Hapa utakuja kustukia 2027 tunaanza kutafutana. Yaani inawezekana 2027, 2026 mwezi wa 12 ndo unasikia jamani, tuna mwezi mmoja kabla ya kuingia kwenye AFCON na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa hii tathmini ambayo ilipaswa kufanyika huko ni mpaka kwa timu ya taifa pia. Tulipaswa kufanya analysis ya kutosha. Inawezekana kwa timu ya taifa nikawatetea kwamba muda haukuwa mrefu sana kutoka kwenye CHAN mpaka kwenye qualifications za World Cup. Inawezekana nikawatetea hivyo. Na naamini baada ya hapa watafanya hiyo tathmini, lakini tathmini yetu inapaswa pia kureflect hiyo AFCON. Je, tunaenda kwenye AFCON kama njia ya kuelekea kwenye AFCON yetu ambayo tunaiandaa? Tunaenda kwenye AFCON kwa ajili ya kushindana? Tunaenda kwenye AFCON tukiwa na targets gani? Na hizo targets zinapaswa kuwa ni roadmap yetu ya mwaka 2027.